Naomba sasa Mheshimiwa Rais uambatane na marais wastaafu Mheshimiwa Mwinyi na Mheshimiwa Kikwete kwa ajili ya kuweka taji la maua. Karibuni.
Haya, sasa Rais Dr. John Magufuli akiambatana na marais wastaafu kwenda kuweka maua kwenye kaburi la marehemu Mzee Mkapa. Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili, amesogea mbele kwa ajili ya kufuata taratibu hizo muhimu kwa mujibu wa taratibu za kijeshi ambazo zinaendelea katika mazishi ya Mzee Benjamin William Mkapa, maelekezo yakitolewa pale kwa ajili ya wao kwenda kuweka maua kwenye kaburi hili ambalo lipo katika sehemu ya makaburi ya familia kijiji cha Lupaso, mahali ambapo Mzee Mkapa alizaliwa na ndipo nyumbani kwao hapa, na mwenyewe alipenda kuzikwa hapa. Ndio shada la maua hilo linasogezwa ili wapate kuweka Rais Dr. John Magufuli, rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete. Kwa pamoja wanaweka hayo mashada ya maua hapa. Tuko bado katika matangazo ya moja kwa moja ya msiba mzito wa taifa la Tanzania. Vile vile Afrika itaendelea kumkumbuka kama mwanadiplomasia mahiri kweli kweli aliyesuluhisha migogoro kadha wa kadha, ukiwemo mgogoro wa Kenya wakati wa uchaguzi mkuu, vile vile mgogoro wa Sudan Kusini. Na atakumbukwa sana kwa hayo, na ndio maana taifa la Kenya lenyewe pia lina maombolezo ya siku 3, ikiwa ni ishara ya kumwenzi Mzee Benjamin William Mkapa. Hiyo ndio familia yake ambayo unaitazama hapo hivi sasa, Mama Anna Mkapa pamoja na watoto wake wawili pamoja na wajukuu na familia kwa ujumla, wakiwa na nyuso za huzuni hapo. Haya, tayari wamemaliza kuweka mashada ya maua. Hii leo tunawaona wakiwa watatu, mara zote tulikuwa tukiwazoea wakiwa wanne katika shughuli mbalimbali. Ndio hivyo tena, Mkapa hatunaye tena hapa Tanzania. Bila shaka picha waliopiga wakati fulani wakiwa wanne kwa pamoja itaendelea tu kuwa kumbukumbu, na sasa wakipiga tena picha watakuwa watatu tu.